Kaniambia ni hivyo, akanitengenezea ma uniform. Kinyasi ilikuwa ya blue, sijui ilikuwa ya yellow, kisweta ilikuwa ya green kama hii. Nikavalishwa vizuri hivi. Hiyo siku hata sikuwa nataka kusimama kwa stage juu ungedhani ni City Hopper.
Show family, show your love for the amazing MCA Tricky. All right. MCA Tricky.
Miafidili utazama na Tricky sana. Unajibu nini? Mbona Rastaman wanavaa kama machokora? Kumbe wanatuambiaga wanaiba roots. Kumbe si kuiba, ni kubeba wamebeba. Umeona hiyo mwingine? Amebeba maroots huku hivi zinaenda zikifagia city sweeper. Rastaman atio tu wameambiwa wamekuja huku kufanya show ati watengeneze library. Library ya masomo, na kwao library ya kwao ni ya kudance. Rasta, ndio maana hata nimegundua juzi kuna ni kama alikuwa Rastaman. Alikuja akaniambia, MCA Tricky, wewe unafaa uende shuleni ukasome. The education is the key. Kamwambia, yeah man. Education is the key. Kama mimi sina shida na education. Tunakuwa shida nayo ni hiyo key. Hiyo key. Lakini watu wamelalia macho na masikio ni hawa Ministry of Education. Badala ya kushinda tukienda kusubuana tukitafuta hiyo key shuleni, watoreshe tu key nyingi, wapee kila mtu yake. Lakini mimi sikukata. Kaniambia ni hivyo, akanitengenezea ma uniform. Kinyasi ilikuwa ya blue, sijui ilikuwa ya yellow, kisweta ilikuwa ya green kama hii. Nikavalishwa vizuri hivi. Hiyo siku hata sikuwa nataka kusimama kwa stage juu ungedhani ni City Hopper. Mimi hivi nimevaa ati school uniform. Tukaenda hivi, tukaenda tukafika hapo shule, akaniambia ni shule kubwa, ni kiago fulani hapa, hata sikumbuki jina yake. Iti shule ni kubwa, iko na primary school hadi high school. Lakini wewe sasa ati utaanza na primary school. Kajua basi sawa tu nitaanza na, lakini nitazifanya zote mara moja. Juu nitakuwa naenda hiyo primary school nikiwa high. Kafika hapo hivyo kwa nje hapo, akaniambia kwanza tuende kwa ofisi ya mwalimu mkuu. Kajua hapo nitaenda polepole juu huyo, nakajua tu tunaenda kwa ule tuliambiagwa alisemaga ati asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Juu niliingia hapo kana nimeficha miguu. Kivunjika utanipea ingine, tunacheka. Kaenda tukakaa chini hapo, bra bra, wao ndio walikuwa wanaongea sana. Hata ungedhani mimi ndo nimepeleka huyo anko akasome. Wakaongea wakaongea, nikaona wamenipea kinamba. Kauliza hii ni nini? 1056. Wakaniambia ati ni admission number. Kisha hao ni maheta wa wapi? Wanataka nikuage position 1056 kila mtihani. Kaiba karaba hapo, nikafuta hiyo 6. Nikafuta hiyo 5, nikafuta hiyo 1, nikaasha admission number 0. Nikajua tu mtihani tukifanya nitakuwa naitwa before number 1. Tricky 0 ndio number 1 hapo. Hiyo ingekuwa surprise. Tukatoka hapo nikatolewa. Hiyo siku ilikuwa siku niliambiwa ya parade. Kapato wamesimama primary, wamesimamisha utoto hapa. Hao wengine wamesimama, hao wengine wa high school. Kagalia wa high school hivi, kajua wenyewe hawa ni venye wanakaa tu vitu walikuwa wanafanya. Walikuwa wanakaa burning issues.
Kutu hapo. Mimi nikaenda nikaingia hapa kwangu primary school, kaka. Shule iko nyuma, inaongelea vitu za last year but sijui wapi. Haiwezi ongelea vitu zinakuja 2017 ama huko mbele kama kina Donald Trump. Inaanza kuimba, Mungu nguvu yetu, ulete baraka kwetu. Barack Obama alikuja huku lini na hiyo ikapita? Watu wanaimbia baraka letu huku. Kutoka hapo mimi sikuwa nataka nikaambia mwalimu nataka kwenda daro nianze masomo. Kaenda nikaingishwa kwa darasa hapo hivi, tukakaa chini. Mwalimu wa kwanza kuingia alikuwa mathematics. Kaingia ndani. Mimi kwa furaha yangu ndio hii. Akaanza kufunza ati mathematics, akaandika topic money. Nikajua basi. Hapa tutaelezwa story zote za Eurobond pale ilipotelea. Nikatulia tu, katulia kitako nione. Akaanza mahesabu hapo sijui akaanza kuandika ya kwanza sijui ma television set sijui cost 27,000. Otieno wants to sijui get it at higher purchase blah blah calculate the cost. Shaka story za Otis tena. Wanafunzi wengine wako hapo wanakalculate ni kama wanajua Otis na mimi ndo namjua. Mimi sikuwa zigirie, nikaweka kalamu chini, nikaangalia juu, nikaanza calculations. Kitu ya kwanza kusema nikasema tu Otis kwanza haezi nunua TV. Kajua tu hiyo TV Otis aliiba pamoja na hiyo price yake ya 27,000. Nikaanza kuona Otis hapo River Road kwa duka ya TV, ndio huyo amechukua hiyo TV na hiyo pesa hapa. Ya, ameiba ametoka nje naye anatembea teketeke. Kidogo kidogo watu wengi wakatokea hapo nyuma wenye walikuwa wanamfanyia hiyo haya haya wakimpurchase. Kaendelea hesabu. Kaona tena ndio sasa wakaanza kumtoa teke teke Otieno. Badala ya kupiga right corner hapo Kimathi akaenda na left. Nikajua Otis wewe ni ujinga. Akaenda akaenda akaashiria hiyo TV chini, akapita na kibeti ya madhe ilikuwa na 5K ndani. Kaweka hiyo 27K ndani. Sasa ndio huyo Otis ndio huyo anakuja base yetu kurunana bas. Akafika na hizo pesa nikaorganizanisha 27,000 na plus 5,000 ni ngapi? 32,000. Hiyo sikukosea. Hata mkono ilikuwa juu nikimaliza kupata answer. Kuangalia mbele hivi ni jibu. Kumbe lesson ya hesabu iliisha kitabu, mwalimu wa Kiswahili ndio ako daro sasa. Nikasema siwezi choka bure. Nikaamua hiyo answer, nikasimama nikaenda kuinbox mwalimu wa Kiswahili. Nikamwambia 32,000. Kaniuliza nini? Enda waambie mwalimu wa hesabu. Mimi siwezi choka bure, nikarudi kukaa.